Tunataka kuestablish security training grounds kwa Kerio Valley. Tukue ingine West Pokot, tukue ingine huko Marakwet, tukue ingine huko Baringo, tukue ingine huko Samburu, ili kwamba askari wetu wakienda shule Embakasi A, Embakasi B, Kiganjo, wasiende tu huko kusoma kwa darasa tu ya class. Wakitoka huko practicals wanaenda huko kwa very difficult areas kwa Kerio Valley region. Niliposema hivyo juzi, mtu akasema ati Murkomen amesema Kiganjo itafungwa na itapelekwa iende kwake huko Marakwet. No, that is not what we are after. We are saying that Kiganjo, Embakasi A, Embakasi B, and those colleges that are now established, practicals haitafanywa kwa town. Hiyo practicals zitaenda fanywa kwa msituni penye kuna bandits na kuna challenges na kuna terrain ile kalikali huko Turkana, West Pokot, huko Samburu, Elgeyo Marakwet, Baringo will be the training grounds. And in fact, Bishop, Rais amesema, ametuambia because we are establishing National Police University, Kiganjo will be one of the campuses of the National Police University, which already the college iko kwa Karen. Tunataka sasa tupeleke Kiganjo will be one of the campuses. Why do we want to upscale Kiganjo to be a campus? Because Wakenya waliniambia during jukwaa la usalama ya kwamba police officers sasa haitoshi kwenda kutrain police officers 9 months na haitoshi. There must be continuous training program of our police officers for the entire of their life. And therefore having campuses in Kiganjo, ingine in Western, ingine in Coast, will help us to empower our police officers to understand how to deal with the challenges of this time, so that our police officers do not operate in an environment that is going to be archaic, using archaic methods. They must use the current methods. So 2026, we will upscale that. We collected in the last 4 months 1,000 guns. In the next 6 months, we must collect 2,000-3,000 guns. Na tutachomea huko Kerio Valley huko, rais mwenyewe atakuja huko, tuchomee huko na tuambie hao watu muache dhambi, muache banditry. We want to move forward to the next phase of investment. Nikiona mashule imefunguliwa, nione watoto wanaenda shule, niliona vile watu walikula Krismasi chini ya miti ya maembe in peace. I feel gratified because the investment Rais ameweka in the last 3 years is bearing fruit. And I am very confident as a leader in this ministry that in the next 6 months we will, God helping us, we will do even greater wonders to make sure that our people are going to stay together. Rais amesema tujenge huko sasa affordable housing, tujenge markets, sehemu kama Loruk, sehemu kama Kolowa, sehemu kama Apotot, Chesegon, sehemu hizo zote Marigat, where there used to be fights, mpaka Mukutani huko, mpaka huko Arabal. Sasa tunataka kujenga markets yenye inalete all communities together to trade together in peace. And we want, in the great vision ya Rais ya kupeleka Kenya to first world, irrigation ndio kitu kubwa anataka kuinvest kwa mambo ya maji.
Then I came to realize that there was great pain in saying goodbye to our loved ones. For Michael, there is hope. And we go home. Mulisikia mtu akasema katika Yohana 14 mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu akasema, the heaviness of mourning in your hearts. Family members, friends and all over. Amefanya mambo mengi mazuri na tumeona, and may that spirit.
Kuna kitabu tumechapishiwa nzuri sana na hiyo book kiongozwa na dada yetu Lilian Kimeto, na hatujaisoma, hatujaimba, so itakuwa ni vigumu. Kitabu kizuri kimechapishwa bila
Those who have made this day a success and who made sure that we give our dad a decent send-off. First, I'd like is a success. We really appreciate that. Also, we have different platforms that assisted in the same. We also have the community.
Katika Sehemu ya ofisi ya msemaji wa serikali. Kwa hivyo narudisha kwa Felix ili atuitishie wimbo, familia wakikuja kuombewa. Baada ya hapa tutaendelea kule nyumbani. Na ningeomba hivi kwa sababu tuko wengi na tukifika pale itakuwa ni vigumu. Rambirambi zangu kwa mara nyingine kwa rafiki yangu PS Engineer ambayo tulikuwa naye hapa camp, ile kambi ya AIC tulikuwa naenda Kaplamai, Cherangani, tulikuwa naye tukiwa wadogo kuja kwamba kanisa itakuwa mbele, alafu itaongozwa na has, alafu family, tutaenda polepole.
Senator wa Baringo, Mheshimiwa Senator Chemitei, pia vile vile ameweza kusema pole. Basi Bishop, karibu, alafu tuongoze kwa hiyo nyimbo ambayo
Chechang eng bukuit ako nesirei kochomon Jeiso. Abaibai amu chomon Jeiso.